Tutahakikisha kwamba kazi ya rais wa Jamhuri ya Kenya imeletwa hapa. Tutahakikisha imeletwa hapa. Tuko kwa kamati yetu na Mheshimiwa Kimilu. Kimilu ni wa constituency gani? Yeye ni wa opposition, lakini anafanya kazi na sisi na kila wakati anatuletea soko na tunapelekea yeye soko. Kuna watu wengine ambao wanaambiwa ati hii serikali itaanguka, ati msifanye kazi na hii serikali. Wacha niwaambie ndugu yangu, kutafuta serikali ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi. Na kuna watu wametafuta mpaka wamezeeka. Hii yenye imepatikana saa hii sio rahisi mtu aachilie. Hata wewe unangojea, unafikiria itaanguka, unangojea ati mtu aachilie. Yaani mtu ametafuta mwaka kama 20 na amepata, ako ndani nayo. Ni kama ile bibi umetafuta kwa miaka, saa zingine unanyang'anywa, unarudisha, mpaka siku ile mmekubaliana, unafanya harusi, unalipa ng'ombe, unazaa mtoto ya kwanza, wa pili, wewe utalala unyang'anywe? Hata kama wewe ni mtu aina gani, utakubali bibi yako apelekwe? Ati kwa sababu gani? Ati kwa sababu umeshindwa kuchunga? So hii serikali Rais William Ruto ametafuta kwa jasho, kwa shida na amepata, hawezi achilia. So wale ambao wanasema ati oh, tungojee hii tarehe, wacha niwaambie siri moja. Na kwa sababu sisi tuko na mashida mingi sana. Mimi nimetembea Machakos, nimetembea Kitui, nimetembea Kajiado, nimetembea Narok mahali mimi natoka. Nimetembea mpaka area yote, hata mpaka Embu, mpaka wapi. Wakenya wako na shida mingi sana. Tuwaruhusu Wakenya wakati tumepata hii serikali tuwafanyie kazi. MCA ambaye amechaguliwa hapa, fanya kazi. Fanyeni kazi. Nimeshukuru hawa marafiki zetu wameongea hapa maneno kali sana. Ruhusu MCA miaka 3 imebaki amalize kazi. Baada ya mwaka 3 lete kitabu hapa, uliza yeye, ulifanya hii ama hukufanya? Kama hajafanya, mtu afanye nini? Kwa nini mnataka kufanyia watu wengine hesabu hapa katikati? Rais mwenyewe ameshika mwaka 2 tu, hata hajapumua, ati watu wameanza kupiga yeye hesabu. Hey, hujafanya hii, hujafanya hii, hujafanya hii. Kuna maserikali zilikaa hapa miaka hata 20. Na ukiuliza saa hii hata choo yenye walijenga hakuna. Ukiuliza hata soko yenye walijenga hakuna. Hii serikali imekaa mwaka 2 tu. Na saa hii tuko na taa. Si taa inawaka usiku. Nilisikia mama akisema ati kuna vijana saa zingine wanasumbua wamama hapa wakitembea. Saa hii taa imewaka. Hata saa hii ukiwa karibu 300 meters ama 1 kilometer unaweza pika chakula kutumia hii taa. Sijui kutoka wapi mpaka wapi mpaka wapi mpaka rais ameitwa mtu ya mabarabara. Na ni mzuri sana ukiitwa mtu ya mabarabara ujue umepewa baraka. Watu wengi wanaitwa mtu idlers. Unataka kuitwa idler ama unataka kuitwa mtu ya barabara? Si ni mtu ya barabara?